Maendeleo irrespective of wapo katika upinzani ama katika serikali?
Unajua, tumeambiwa kila wakati na Mheshimiwa Gachagua serikali ni ya shares, na tuliona shares ikigawa, hata kama wanapiga Gachagua, Musalia na Wetangula walipewa 30% yao personally. So sisi tumesema kama serikali ni ya shares, sisi 2027 tunaenda kukaa kwa meza, hata sisi tupate share yetu, sio share ya mtu mmoja, share ya makabila. Hiyo ndio namaanisha. Na kama ni shares, hata tunadai sisi kama lawyers because we have votes, we vote. So vote yetu haiwezi kuwa ya watu wawili ndani ya serikali. Lazima maendeleo itembee Kenya mzima, na tunataka equal, awe Mturukana, awe Msamburu, awe Mdigo, lazima afeel government inafanya maendeleo.
Aha.
Asante.
Kuna huyu bingwa amevaa ANC. ANC kilikuwa ni chama, amevaa ile ninio imeandikwa ANC, na ANC kilikuwa ni chama chake Musalia Mudavadi kabla ya kukivunjilia mbali na kujiunga na UDA. Nitaomba ukaribie, naona anavua lakini naomba utueleze kidogo, unadhani kwamba hii by election inamaanisha nini kwa Musalia Mudavadi katika siasa zake?
Kwa majina anaitwa Evans Mungarora. Kwa Musalia Mudavadi, bila alapoingia serikali akapewa shares na hakuna kitu amefanya kulingana kwa hii serikali ya ubaguzi. Tunaomba kwamba Mudavadi aende nyumbani akapumzike. Kama ni kuwezekana aende akachunge wajukuu, kwa sababu ajielewe ni nini wanafanya kwa serikali. Sisi hapa Cloud tuko na shida mingi sana, lakini hawataki kujua Cloud kunaendelea aje. So tunaomba ya kwamba katika hii serikali hii miaka imefanya kazi, hakuna kitu imetufanyia, kwa sababu wakati napoangalia rais wetu alipoingia mamlakani hajai kaa kwa ofisi ama hajai kukaa kufanya kazi. Kazi yake ni kutembea ziara mbalimbali, kukua akiwa Kenya, mara ako mahali fulani siku 5, ako mahali fulani wiki 2. Kazi yake tu ni siasa. Ajui ni nini wao anaendeleza katika hiyo ulimwengu. Ni kudanganya tu, kama ule msichana huo unadanganya, unamdanganyilia, ukishamtia mimba unamwachana. So hiyo maisha hatutaki tena. 2027 tunataka kiongozi ambao amesimama, anajua wananchi ground kinaendelea aje, maisha yanaendelea aje. So hayo ndio maombi yangu.
Okay. Nizungumza na huyu bingwa na ndiye aliweza kutusaidia, ni miongoni mwa wale ambao wametufaa katika kuweza kupanga panga ili tuweze kufika katika eneo hili. Tueleze kidogo jina lako na utueleze Profesa Kithure Kindiki, tumemwona amekita kambi katika Mbeere Kaskazini kuweza kupigia debe mgombea yule wa Muthende, kama sijakosea jina, mgombea ambaye ni wa chama cha UDA. Wewe unaweza ukasemaje, unadhani kwamba iwapo atakipoteza kiti hichi itaweza kuwa na athari kubwa katika siasa zake, hasa nafasi yake ya kuwa naibu wa rais wa Daktari William Ruto? Kianza kwa jina lako.
Kwa majina anaitwa Samuel Mwaura, aspirant Kitengela Ward MCA 2027. Nikianza kwa Kithure Kindiki, nitamwambia kwanza nimpe maarifa, nimwambie siasa sio royalty, siasa ni interest na numbers. So ningetaka kujua ya kwamba yeye anatumia basi ama chama cha wenyewe. Kwa hivyo pale bila Central, bila yani awe na nguvu, lazima awe na wabunge ambao wanaweza kuwa na chama chake, ambao awe na wabunge ambao wataweza kuchaguliwa na chama chake. Kwa hivyo ukiangalia madi eneo madi anatoka, wabunge wale wanamuunga mkono ni wachache sana. Tena kitu ingine, watu ambao wanasema Wamuthende, tumeona pesa wamepewa, wamekula. Kwa hivyo hatutarajii Wamuthende kufanya maendeleo. Ile pesa atapata ya ugao wa serikali, kwanza atarudisha ile hasara ambayo ametumia, juu ametumia milioni 600 ambayo ingeweza kuweka stima kwa kila nyumba, kama ni shule ingeweza kutengeneza university ama primary school kama primary school 10. Kwa hivyo watu wa Mbeere maendeleo yao wamekula milioni 600 na tumbo. Tukienda pale mahali vile tuliona rais alisema vile nchi inaendelea, ningemwambia rais, bwana rais, rais unatetewa na viongozi, lakini huku chini sisi hatufeel, kwa sababu ukisema SHA inafanya sisi raia tunajiuliza hii bima ya SHA imepewa majina mangapi? Ilianza na SHIF, ikapewa Taifa Care na Jamii Care, na bado hadi wa leo haifanyi. Tukiangalia mambo kama vile umesema mambo ya affordable, tumeona juzi watu wametolewa pale Makongeni Railways na wakapewa Fedha 150,000 kwa wachache. Tukauliza juu kulikuwa na affordable housing Nairobi, mbona hawa watu hawakuweza kupewa zile nyumba, walipewa pesa taslim? Ni kuonyesha ile affordable ni scam na haifanyi. Tukienda pande ile ya Western, tumeona by election sio fair. Tumeona usiku wamama walikuwa na pango line, wanapewa mattress, gondoro, mattress na blanketi na 2,000. Hiyo sasa ni kujaribu kuwin royalty. So sisi tunafuata kiongozi wetu ambaye ni the sixth Rigathi Gachagua ambaye alisema ndovu haizikwi na pembe. Kwa hivyo wananchi, kuleni pesa, lakini muweze kuchagua kiongozi ambaye ana manufaa. Tukienda Baringo, tuliona rais aliweza kuita Gideon Moi, akaweza kumuweka box na akapewa ministry na akapewa kazi kwa serikali, lakini Mambaya walitaka wa UDA mahali ya 2 kilometers tuliweza kuona akienda na ndege. Ni kuonyesha sahii wa Kenya hawataki kupangwa. Kwa hivyo tunaona hata huko rais atapoteza hizi viti zote tunaona zikienda na opposition. Tumeona zingine ilikuwa huko Narok, Rigathi Gachagua amewekewa ulinzi ya askari 2,000 na mnasema hii uchaguzi ni fair. Tukienda pale Kwale tumeona governor amepatana na mdogo wa chairperson wa IEBC. Utakaje meza moja na referee?
Na umeenda kwa swali ambalo nilitaka kuelekea kwake, japo umezungumzia masuala mbalimbali. Swala la IEBC, tume ya uchaguzi nchini IEBC imeendelea kujitetea dhidi ya madai kwamba inapanga njama ya kuweza kuboronga ama kuvuruga matokeo ya uchaguzi huu mdogo. Lakini upinzani umeendelea kusisitiza kwamba Marjan Hussein Marjan ambaye ni afisa mkuu mtendaji pamoja na yule Arafat ambaye ni naibu mwenyekiti wa tume ile wanapanga njama ya kuweza kuiba kura katika uchaguzi huu mdogo. Unadhani kwamba tume hii inaweza ikavutia imani ya Wakenya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kupitia kwa uchaguzi huu mdogo?
Kitu tumeongea saa hizi, tumesema tuliona ofisa mdogo mwenyekiti wa IEBC akipatana na governor ambaye ako pande ya serikali. Kwa hivyo tumeona ameguza handball already, ameguza handball na tumeona she's not fair. Kwa hivyo sisi wa Kenya, na tumeona mwingine mwenyekiti bado wa IEBC amesema mpiga kura afai kupiga picha baada ya kupiga kura yake, na hiyo ndio tungeweza kuweza kujua wenye wamepiga kura ni wangapi na kura ambazo zimepotea baada ya kupiga picha. Na tunaona 2022 ikiendelea hivi, Wakenya wamesema hawataki kiongozi ambaye hawajamchagua. Kwa hivyo sisi tunaona wenyewe ambayo royalty tunaona kama mtu kama Wamuthende, tunajua ile ukora ameiba baka oxygen. Kwa hivyo Wakenya wakisoma historia ya maaspirant wanaweza kuwatoa kwa akili zao, wanajua wengine ni watapeli. Kwa hivyo ground ni tofauti na venye serikali inafikiria.
Sijui kama huyu mzee wangu atakubali nizungumze naye kabla nije kwako. Ningetamani tu kuweza kujua umeweza kushuhudia chaguzi ngapi? How many elections have you been able to see in the country? Na wewe una imani katika tume hii ya Erastus Ethekon? Una imani kwamba IEBC ambayo ipo sasa ina uwezo wa kuweza kuendesha uchaguzi kwa njia nzuri? Kwa sababu najua umeona kina Kivuitu, umeweza kuona wale ambao wamekuwepo hivi majuzi. Ukinieleza ukianza kwa jina lako tafadhali.
Hata ningeongea tu ukiwa unashika, ningeongea tu ukiwa unashika.
Ati? Ehe.
Niko na sauti kubwa sana, lakini siongei sana, maana mimi sio mtu wa siasa, lakini kulingana na vile naona
Naomba ugeuke tu kidogo uangalie upande.
hii mambo yote na kuwekwa box. Kwanza mimi si mtu wa serikali, mimi ni upinzani, sababu mtoto wangu hata vinywa na mimi vinywa. Kwa hivyo tunataka kiongozi ambaye anaelewa na mwananchi vile anaweza kaa na anatunza mwananchi vizuri, lakini si kuambiwa kuja ama enda pale enda pale, unahangaishwa eh? Sisi bali tumefikia, hatutaki uongo, tunataka ukweli. Kwa hivyo MBC inafaa kuambiwa mwananchi amekasirika na ataenda pale anataka, awe anapigwa risasi awe sio risasi, Pahali anataka ndipo ataenda. Yangu ni hao machache.
Asante. Inanikumbusha tumeweza kuona vurugu katika baadhi ya maeneo wakati wa kampeni, na tumeweza kuona baadhi ya wanasiasa wakilaumiana. Kwa mfano kule magharibi Natembeya pamoja na Wetangula wanalaumiana. Tumeweza kuona aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiwa na wakati mgumu Narok mjini wakati wa kampeni za mwakilishi wadi kule. Unaweza ukazungumziaje vurugu ambazo tumekuwa tukishuhudia, na kuna lolote ambalo tunaweza tukafanya kama taifa kuweza kuangamiza vurugu hizo wakati wa kampeni na wakati wa michakato ya uchaguzi?
Okay, first by saying my name, I'm called Professor. That is my political name. And if I want to disperse knowledge carelessly, I want to say that according to what I've seen during political campaign into different areas, one is, yes, one is a Kasipul, another one is in Western.
Profesa, umesema lazima kiwe Kiingereza eh?
I've seen what we call political incitement. And if we are not careful, this country is going to burn, not only today, but also in 2027. Because we as the Kenyan political leaders, they have to sell their agendas to citizens, not to use force, not to shoot bullets. And that one is what we call political illiteracy and political incitement. And therefore, I can say that any leader that has been spotted or seen using goons or unlegalized arms or any other activities that is not supported by the Kenyan constitution should be taken to court to be questioned or in any DCI's office in Kenya. And therefore, we have seen many goons activities happening and many political Kenyan citizens losing their life through the process. Almost 4 people died in Kasipul. I saw some were shooting other leaders in Western. So I can condemn that it is an illegal activities. And sisi kama Wakenya tunataka yule kiongozi ambaye anauza sera zake, si yule ambaye anatumia force kutawanyika watu na kuleta vurugu kwa nchi ya Kenya. That is first. Also, if I want to talk about the state, I want to say that Kenyans should let William Ruto to work.
Now before I go there and nitaanza na hilo nawe, lakini tuzungumzie wakati wa kampeni kumekuwa na madai kwamba kuna baadhi ya Wakenya wanapokezwa godoro, kuna wengine wanapokezwa hela and I'll be very honest, nimeweza kushuhudia hili katika pande zote za siasa. Upande ule wa upinzani wanagawa hela wakati wa kampeni, upande wa serikali vivyo hivyo wanagawa hela. Mwananchi is to be blamed, don't you think so? Kwa sababu mwisho wa siku ni mwananchi ndiye anaambiwa panga foleni kisha upatiwe kitu. Niliona mwanasiasa mmoja akisema mimi nikiwa hapa mwezi toka bure, kwa hivyo pangeni line, na wananchi wakapigana wakapanga line pale.
And the person that should be blamed are Kenyans, because they are tolerating disrespect and little money from political leaders.
So who is to be blamed?
And therefore, the political leaders are regarding themselves as they are buying Kenyan votes. You see that? If I'm expecting 200 or 300 from any political leader, means that I've accepted the bribery from him. So I should not accept that, because after taking that money, he knows that he bought the votes. So he's not going to commit or submit himself or submit the activities and development to the people, because he used his money, and therefore he's going to use that opportunity to return or to pay himself back. And therefore, all Kenyan citizens must be wise. Not that after election, after electing political thieves and con men, and then you come here to the street to blame people, yet you accepted the bribery and little money from them. And therefore, we should accept leaders that are going to submit themselves to us. Leaders who are there to sell their agendas, leaders who are submissive to Kenyan as a country and Kenyan citizen. And that's what I'm going to say.
Okay.
This is coming from the Kenyan illiteracy, political illiteracy. Yes.
Kabla tuje kwa State of the Nation na nitaanza nawe. Kuna bingwa nyuma yako amekataa kabisa, anasema kwamba si wananchi wa kulaumiwa wakati kuna milungula ile bribery ile wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi. In 30 seconds, mbona unakataa kwa nguvu hivi?
Mimi nakataa kwa sababu ya kwamba tuanze kuangalia sisi kama Wakenya, mvua ilianza kutunyeshea wapi? Wananchi wanachukua zile pesa kwa sababu ya uongozi mbaya, na huo uongozi mbaya, tungetengeneza uongozi from the beginning, uongozi ingekuwa mzuri. Because of corruption, that's why Kenyans accept that corruption to go far, because our leaders, they have not accept ili wamalize ufisadi.
So hao Wakenya wanaletewa pesa ambao zile hao wanasiasa wametuibia, na sisi hatuwezi kataa pesa kwa sababu ya uongozi mbaya. Sasa mimi sikubaliani na mwenzangu kwamba ati Wakenya ndio wa kulaumiwa. Wenye tunalaumu ni viongozi wetu, na sisi kama Wakenya tungesema kwamba turudi kwa meza, tuanze kuangalia mvua ilianza kutunyeshea wapi.
Wewe unasemaje kuhusu swala hili la bribery wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi?
I think ni nature.
Ukianza na jina.
Kwa majina ni CNN. CNN Kenya, jina langu la siasa kwa bunge la mwananchi Kitengela. Na mimi ndo kiongozi ya two term movement hapa Kitengela. Na nataka kuchukua nafasi pia kusema mambo na hii vitu za pesa hazijaanza leo ama hazijaanza jana. Ni system na mtindo ambao uko kwa culture yetu kama wananchi wa Kenya, na lazima tuangalie tutaubadilishaje. Lakini hatuwezi tuka take time labda kuconcentrate na hiyo kwa sababu imekuwa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akikampeni alitoa pesa. Mheshimiwa Uhuru wa Ruto akikampeni ametoa pesa. Even opposition wanatoa pesa. So kama hiyo ndo njia ya kutafuta kura, mi nafikiria tumekuwa nayo. But now tukiendelea mbele tunaweza ibadilishaje? Kwa akisema mwenzangu ni leadership ndo wanafanya hiyo maneno, ni leader upande wote, opposition na government. Lakini sasa tunaanza kusema, wanasema body language. Unajua hizo indicator ni pale Mbeere na Western. Mbeere na Western ndo indicator iko kali ya kuonyesha ni opposition iko na makalikani ama serikali iko na makalikani kwenye hii kura yenye tunakuja. But kufikia sasa mimi nina imani na hiyo kura ya Mbeere. IEBC imetoa statement yao. Although opposition wanalia kidogo, lakini mimi nataka kusema rafiki yangu, nchi inajengwa. Kenya tulikuwa tunakosa leadership, lakini tumepata kiongozi ambaye anamulika kila kona ya nchi. Nyuma yetu hapa Kitengela kuna soko ya kisasa inatengenezwa. Ni kitu ambayo nikikuuliza ama nikiuliza rafiki zangu wenye tuko hapa, tumekaa Kitengela like 10 years, hakujawahi kuwa na project kama hiyo. So mimi nataka kuinsist na kuhimiza vijana Kitengela, Kenya mzima, tushikane. Kama kuna kiongozi ako, tushikane na tuambie rais ama kiongozi twende hivi, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Lakini kwanza kupinga kiongozi wakati ambapo anang'ang'ana, wakati ambapo anachenga nchi Kenya mzima, si Kitengela peke yake. Mimi natoka Western. Wakati tunazungumzia mambo ya economy, Pan Paper na Miazi imeanguka wakati wa Uhuru na Kibaki. Sikaribu economy ya Western. Refinery pale Mombasa imeanguka wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru. So kama kiongozi anakuja isipeta, tuchukue kama parastatal haifanye vizuri, tupee mtu aajiri aendeleshe in job nini opportunity, kuliko kusema ati tunafunga kampuni kama Pan Paper, kuliko tufunge kampuni kama hii refinery ya Mombasa. So sisi tunaunga mkono Mheshimiwa Rais ashikilie pale. Hii barabara yenye unaona hii ya Athi River na Manga wanataka kuipanua, na hiyo pesa yenye anasema anahitaji 5 trillion. Uhuru Kenyatta amekopa pesa ngapi? 8.7. Taja project yenye amefanya Kajiado. Uhuru Kenyatta akikuja hapa tulikuwa tunachota pale EBZ kwa ukuta pale maji ilikuwa ni 10 bob. Akasema sitaki kuona mitungi kwa hiyo barabara. Na kuanzia pale Kitengela saa hizi lori inauza maji mtungi moja 50 bob. So sometimes za kuona na macho tusidanganywe. Tuambiwe hii mheshimiwa anafanya kazi na tumunge mkono. Hawa viongozi ni vijana wenzangu aspirant wanataka uongozi hapa Kitengela. Mimi naakiri nao, nakubaliana na leadership ya vijana wenye wanakuja kilia, tusemezane problems kwa wapi. Lakini wasikue ati ni chanzo cha kupotosha vijana wenzetu mahali ambapo tunafaa tuseme kiongozi hapa. Saizi State House, rais kila mtu anaenda anakaa, anaelezea rais venye anafikiria. Amekaa chini na viongozi wa walimu, akawaambia plani yake. Wewe unakumbuka hiyo lasini kulikuwa na mkomo ya walimu ya madaktari walienda karibu 50 nini. So sisi hakuna haja ya kudanganyana watu wa magharibi. Okay, tukiongea kisiasa kwa sababu politics about interest. Watu ya Western
Tutakuja hapo kwa watu wa Western. Ila nimkumbushe msikilizaji na vilevile mtazamaji kwamba tunakujia kwako moja kwa moja kutoka hapa Kitengela. Eneo hili naambiwa ni KCB kutokana na benki kadhaa ambazo zipo hapa, na naendelea kuzungumza na wananchi kuhusiana na State of the Nation. Awali tumeanza na masuala ya by election, tunafululiza kuzungumzia State of the Nation dakika kama 10, kisha tutakuwa tunahitimisha. Kitengela eh? Kitengela, Bunge la Mwananchi Kitengela, muko eh? Safi. Kuna huyu bingwa wakati umekuwa ukizungumza amekuwa akikataa kabisa yale mambo umekuwa ukiyasema. Sijajua umekuwa ukikataa kwa nini. Unaweza ukazungumziaje State of the Nation ambayo Rais William Ruto aliweza kuhutubia taifa wiki jana na akazungumzia masuala mbalimbali yakiwemo baadhi ambayo ameweza kuyataja. Wewe pale unapoketi, what is the true state of the nation? Ukianza kwa jina.
Kwa jina ni Tony Karembo, incoming MCA Kitengela Ward. Chama ni DCP, tunasikiza ground vizuri kabisa.
So tukikuja kwa state of the nation, kuna vitu ambayo mwenzangu amesema kidogo and I want to clarify. Atuambie hii barabara ya Namanga Road kama hajaiona project kama yenye anasema hapa nyuma, nani alijenga kama si Kibaki? So it's very wrong when you come here and try to convince watu na one market yenye itasaidia tu, which is good, watu wa Kitengela peke yake, na una dis out the road yenye inasaidia the whole Kajiado and Namanga. So it's very wrong when you discredit a good leader because of your own ambition. Na umesikia vitu ambayo ametaja, ametaja Uhuru, ametaja Kibaki. Kwa nini hakutaja Moi? Because he is somewhere anaelekea in terms of ukabila, which is not right. Anafaa kukua hii barabara nani alijenga? Because that is a good project. Number two, in terms of kuhusu Uhuru kukopa 8 trillion is very wrong because serikali ya Moi ilikopa, serikali ya Kibaki ilikopa, serikali ya Uhuru ilikopa. So wakati Uhuru alikuwa anatoka kulikuwa na 8 trillion zenye zilikuwa backlog ya zile serikali zingine for the past 10 years. Relax, relax.
I don't think that is true. I really don't think that is true. Kwa sababu ukipiga hesabu ya minus unapata kwamba Rais Uhuru Kenyatta kijumla aliweza kukopa takriban shilingi trilioni 7-8 ukiweza kuangalia wakati akiingia na wakati akitoka. Kwa hivyo nadhani on that point he's right.
Na tuambie alifanyia nini, alijenga
Mimi nataka nikuulize, when Uhuru alikuwa anaingia kwa kiti na is a very genuine question, alipata deni ya pesa ngapi?
Around 2.7.
It was not 2.7, it was around 4. I know what I'm saying. It was around 4 wakati Kibaki alikopa pesa ya kujenga mabarabara.
kwa hesabu yako
I know what exactly I'm saying.
But I think his point ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikopa kiwango cha juu zaidi cha pesa ikilinganishwa na wale viongozi wengine, and I think that is a fact.
na kufanya kazi.
That's where I'm coming. We are saying that one, unaona hiyo time tunasema within 10 years. Mwenye yako amekopa 4 trillion within 3 years. So compare.
Amelipa ngapi?
Now how about now after 10 years?
Amelipa.
Because you see they are heckling, ni wameongea mimi nikinyamaza. They are heckling, which is very wrong. Mimi nasema within 3 years Ruto amekopa 4 trillion. Within 10 years, hata kama Uhuru alikopa 7 trillion, now see the trajectory. Now how about 10 years yenye wanasema aende? It will be mess. That is what I'm saying, the state of the nation. Number two, are we feeling the impact of the economy? After hiyo pesa imekopwa, are we feeling the impact? Are we seeing the project? Ameuliza what Uhuru did. In the first 5 years, we see a mega project which happened, which is SGR. We see a mega project that happening akitoka hii hapa. Hakuna president huyu Ruto mwenyewe akiwa deputy president alisema hakuna serikali ambayo imefanya barabara mingi kuliko serikali yao na nani na Uhuru. Ruto mwenyewe wakati walikuwa wanasikizana na Uhuru alisema they doubled the roads zenye Kibaki alijenga. Ameuliza what did Uhuru do? What now did Ruto amefanya in this tenure yake isipokuwa affordable housing? Na affordable housing ni pesa ambazo sisi wenyewe tunalipa. Alafu it's like you, nikwambie hii saa yako nitakuwa nikilipa shilingi 1 kila siku. Tukimaliza miaka 2 unipatie. Lakini wakati nimelipa shilingi moja moja kila siku, tukifikisha miaka 2 unaniambia sasa nafaa mimi tena kutoa shilingi 300 kukulipa hii saa. Umeniuzia hiyo saa mara ngapi? Mara 2. That's why you see the economy is being corrupt na inafinywa. Na wakati mfanyikazi amekatwa pesa, ni kusema the business hii ya mwenye nguo haitaendelea vizuri, because kama mimi nilikuwa na earn 10,000 and then ninakatwa 1,000, that means kwa hii 9,000 nitajipanga vile nitanunulia huyu mtu nguo. Lakini wakati sasa nimekuja nikakatwa 4,000, ni kusema mahitaji yangu nitaitumizia 6,000, sitapata pesa ya kukuja kununua nguo ya huyu mchuuzi. And that's why you see the businesses are crossing. So the people kwa mifuko yao hawana pesa because ya ile gap kubwa ambayo imewekwa ya nini, ya kutoza watu uchumi. Tukimalizia, ukienda uangalie vizuri vile mipango ilikuwa imepangwa na William Samoei Ruto when we are voting for him, Sisi alikuwa anasema is bottom up. That was the model of his campaign tenure. Mimi nataka kuuliza watu wangapi wa bodaboda today wamesaidika? Saa hii hii pikipiki amesema Kibaki hakufanya kitu. Millions of young people wameemployiwa na hizi pikipiki zenye Kibaki introduced bottom up. Mama mboga amesema wakati kulikuja Kibaki akafinya ile ilikuwa inflation kubwa ya kuchukua loan unalipa na kiwango cha juu. Kibaki alikuja akafanya nini? Akareduce. Na that's why unaona wakati wa Kibaki pesa ilikuwa mifukoni and economy was running because alitengeneza a very huge run off of economic forum. Lakini saa hii go to town, you are in town, businesses are opening all across. Itakwambia how the inflation of the nation inaendelea.
Okay.
Nilikuwa nataka kuongelelea kuhusu uchaguzi ambayo umefanyika.
Ni swala ambalo tulikuwa tumelifunga, lakini nitakupatia labda dakika tukimaliza.
Yeah.
Naomba ukaribie, na vilevile naona kuna kina dada wako kule mbali, nitaomba mtakaribia hapa mpate nafasi nanyi vilevile kuzungumza. Si vizuri, sijui huyu bingwa anakataa nini? Unakataa kina dada ama unakataa nini bwana?
Napenda wote.
Oh, okay. Tueleze kidogo, what is the true state of the nation? Wewe kama Mkenya, na nilitaka kumuuliza huyu bingwa lakini labda nitakuuliza wewe. Nitaka kumwambia atoke ndani ya DCP kidogo awe Mkenya na niambie kama Mkenya anadhani kwamba hali halisi ya taifa ni gani? Wewe kama Mkenya unadhani hali halisi ya taifa ni gani?
Mimi naitwa Amos Riono, ni Pokot moja from Kapenguria, lakini kwa sababu ya Ukenya nimenunua shamba hapa Kitengela, nimekuwa mwenyeji wa Kitengela. Naitwa Lonyang'apua kwa nickname. Na mimi ni Amos Riono, nafanya na kaunti ya Nairobi, na mimi ni Mkenya. Ile kitu nimeona hiyo serikali yote mnasema oh, walifanya hii walifanya hii. Serikali yetu ya Kenya iko imara. Right from Kenyatta. Kenyatta gave us the best leadership. Moi gave us best. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya. You see, na Muluya ndio aliimba hiyo wimbo. Na Waluya ni Wakenya halisi. Iko Kikuyu ni Wakenya wetu number one kwa biashara. So tusilaumu serikali yoyote. Nimeona kitu kimoja, yale mipango yote serikali wameweka mpaka railway ikajengwa. Kibaki alikachora, Uhuru akatimiza. Usilaumu Uhuru wala Ruto ama nini, hapana. Serikali yetu ya Kenya iko imara, imeshinda serikali ya East and Central Africa. Why lie? Why lie? So unajua kila nyumba iko na problem.
Ehe, kila nyumba iko na problem. Hapo ndio nataka tuende.
Yes.
Wewe pale unapoishi, state of the nation kwako inakaa vipi? Una pesa mfukoni kwa mfano? Wanasema kwamba dola imeweza kushuka thamani yake ikilinganisha na shilingi ya Kenya. Rais anazungumzia baadhi ya miradi ambayo ameweza kuifanya. Wewe kama Mkenya unadhani kwamba umeweza kupata hiyo impact ama unadhani kwamba bottom up kidogo is not working for you?
Asante sana mwanahabari. Fanyeni hivi, tukiongea mambo ya economy na mambo ya shilingi ya Kenya against dollar, wakati wa Kenya, hata kama wakati wa Kenya hawana pesa mkononi, dola ndio tunaangusha. Lakini Mkenya leo tukichasa pesa mkononi, dola itaenda juu. Mzungu alipanga haya maneno. Kwa hivyo ndio sahii mwananchi nilikuwa na warembo watano wakati pesa ilikuwa mingi, sahii warembo wamepotea. Sasa
Kwa hivyo economy ni mbaya, eh?
ngoja tunasema ngoja. Sasa mwananchi anapenda wakati hakuna pesa mingi, lakini wakati pesa inajaa kwa mikono ya mwananchi, dola ndio inapanda juu. Wakati mwananchi anakosa pesa, dola inaanguka. Warembo wangu wote watano walienda, hata sasa sina iko pesa kidogo kidogo. Economy ni kwamba Ukule nusu mkate throughout the year.
Haya, asante. Sijui kama hao kina mama watakubali kuzungumza, hao mabinti naona wanatabasamu vizuri. Naomba ukaribie hapa tu tueleze wewe kama mama unaweza ukasemaje kuhusu hali ya economy. Mama njoo, naomba uje, naomba uje. Kitengela eh? Kitengela. Kitengela eh? Kitengela. Sasa nataka niwafundishe kitu. Ikisema Radio Maisha mnasema tuko mbele pamoja. Radio Maisha.
Tuko mbele pamoja.
Radio Maisha.
Tuko mbele pamoja.
Sijui ni nani hajazungumza, sijui ni kuja upande huu. Bingwa, naomba ukaribie hapa. Wewe kama kijana, Rais William Ruto alipoingia mamlakani katika uchaguzi mkuu uliopita aliweza kuahidi kwamba vijana mambo yenu yangeanza kuimarika kidogo, nafasi za ajira na mambo kama hayo. Na katika hotuba yake ya State of the Nation aliweza kulirejelea hilo akisema kwamba kuna nafasi za ajira zimebuniwa kutokana na baadhi ya miradi ya serikali na kadhalika. Wewe kama kijana unaweza ukasemaje, unajivunia kuwa mwana Kenya hasa wakati huu wa Rais William Ruto, ama hali yako imekuwa duni zaidi? Ukianza kwa jina.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Simiyu Wafula, mimi ni mkaaji hapa Kitengela. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuzungumzia ni rais wetu kwa hiyo speech ametoa juzi.